Historia ya shule za misingi tumezoea kutumia kengele hii kwa ajili ya kuongozana katika muda. Kengele hii pia ilitumika kuanzia enzi za Mheshimiwa Daktari Mengi. Tajiri huyu bilionea ambaye ameacha historia katika taifa letu. Unaitwa nani?
Glory Godson.
Glory Godson, unaeleza nini juu ya maisha ya marehemu Daktari Mengi?
Mimi namjua Mengi kwamba amesaidia watu wenye ulemavu, kasaidia shule mbalimbali, mfano shule ya Kisereni kawawekea umeme na mengineyo mengi.
Je, una nini kwa Watanzania na kuwaambia wewe ambaye umebahatika kusoma kwenye shule ambaye alisoma Mengi? Una nini cha kueleza Watanzania?
Na washauri wawe kama Mengi, wao wanasaidia watu mbalimbali.
Asanteni sana ndugu zangu, kama tulivyoshuhudia na kusikia watu wa marika tofauti tofauti wameweza kumwelezea marehemu Mengi. Ni mtu ambaye alitoa misaada bila kutaka kukuzwa. Ni tajiri ambaye alikuwa ameishi katika maisha yake binafsi ambaye aliyapenda yeye mwenyewe. Hapa tuko Machame Nkuu, nyumbani kwa Mzee Kitika. Mzee Kitika yeye ni mwalimu mstaafu katika shule ya Nkuu ambayo alisoma marehemu Daktari Mengi. Mzee Kitika, tunajua ulimfahamu Mengi vizuri kulingana na umri wako na uzee na nafasi ya mwalimu uliokuwepo nayo hapa Nkuu. Unawezaje kumwelezea marehemu Mengi?
Marehemu Mengi ni kama ninavyoweza kumfahamu, hakika alikuwa mtu kijana mtulivu, alikuwa mtu anayependa kutafuta na alipenda sana uhusiano wa wenzake.
Pamoja na hayo, katika historia kidogo tunasikia hili jina la Mengi hakuwa nalo tangu alipokuwa mdogo. Kuna umri ulifika akabatizwa. Je, alikuwa anaitwa nani kabla hajaitwa Mengi hapo?
Kama ninavyojua aliitwa Mutii.
Mutii. Kwa hiyo baada ya kuitwa Mutii ndo akaja akabatizwa akaitwa Mengi.
Yayo.
Okay, basi asante. Kulingana na maisha ambayo aliishi marehemu Daktari Mengi na sasa ametuacha, ameacha historia katika taifa hili. Je, unaweza ukaiambia nini jamii ya Kitanzania na taifa pamoja na dunia kwa ujumla?
Mengi amefanya maajabu, hata kutengeneza barabara pamoja na kutoa ushauri kwa watu wengi.
Kumwelezea marehemu Mengi ni namna gani alivyoisaidia jamii. Kwa upande wa walemavu tusizungumze kabisa, kwa sababu tulikuwa tunaona ni nini Mheshimiwa marehemu Reginald Abraham Mengi aliweza kufanya. Basi mpaka hapo nashukuru sana mzee wangu mwalimu mstaafu wa shule ambaye alifundisha, mwalimu mstaafu, mwalimu mkuu wa shule ambaye alisoma marehemu Mengi. Nashukuru sana mwalimu.
Naomba sana Mwenyezi Mungu amweke roho yake peponi.
Asante sana mzee wangu. Ndugu zangu wa Tanzania, kama tunavyofahamu, nchi yetu ya Tanzania iko katika msiba mzito wa mfanyabiashara maarufu ndugu yetu Mheshimiwa Daktari Reginald Abraham Mengi. Na msiba huu tukijaribu kuangalia historia ya marehemu Mengi, ametokea katika mkoa wa Kilimanjaro, amezaliwa kijiji cha Nkuu kule Machame. Na leo hii MC SWAI G anapata nafasi ya kukutana na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Mama Anna Mghwira. Mheshimiwa, kwanza tunashukuru na tunakupa pole sana kwa msiba huu mzito. Asante.
Asante. Mimi nimefahamu Mengi kwanza kama mfanyabiashara mkubwa hapa nchini. Mengi alikuwa Mtanzania zaidi sana. Alijali hapa kwao, alijali sana nchi yetu kwa ujumla. Alijali makundi fulani maalum ambayo yeye alikuwa na uwezo nayo, na hasa makundi ya wafanyabiashara na wajasiriamali, makundi ya kina mama, makundi ya watu wenye ulemavu na makundi ya watu wenye uhitaji wa aina tofauti tofauti. Hata alikuwa na lugha zake anavyowaelezea tofauti na sisi tunavyowazungumzia watu wenye ulemavu kwa mfano. Kwa hiyo alikuwa mtu mwema. Taifa limekosa mtu mmoja mahiri, makini, lakini maisha lazima yaendelee, ni kuendeleza yale mazuri ambayo alikuwa anayafanya kwenye zile sekta zote ambazo alifanyia kazi. Kwa mfano, watu wanauliza nani atawaita tena watu wenye ulemavu na kula nao chakula? Nani atawawezesha wafanyabiashara wadogo? Nani atafanya hiki na nani atafanya hiki? Nani ataendelea kuhamasisha mazingira na kadhalika. Nadhani kuna maeneo ambayo tumeanza kufanya ambayo tungeweza kuendelea kufanya, lakini ukiwa na nguvu ya mtu ambaye ana mawazo mapya juu ya hilo jambo kila wakati inakuwa tofauti. Kwa mfano kwenye swala la mazingira amechangia kuotesha miti mingi sana, amechangia vikundi, lakini kwa kweli kwenye fikra za watu ataishi kwa miaka mingi sana. Na jambo moja zuri alilolifanya hivi karibuni alipozindua kile kitabu chake, kitaacha kumbukumbu kubwa sana ya kuhamasisha watu, msikate tamaa, unaweza, Jitahidi uweze, usikate tamaa. Ndivyo mtu yule alivyokuwa. Na mimi wiki za hapa karibuni tulipoonana mara ya mwisho, afya yake kidogo ilikuwa imetetereka, lakini ukiongea naye wewe unampa pole mara moja, anaitikia, alafu anauliza swali la msingi kabisa kwamba hey, hivi kule tuliotesha miti imefikiaje? Ile ardhi niliomba kule, je, mmekwisha nipatia? Nina mpango wa kuanzisha kiwanda si cha nini, kitu kipya. Alikuwa na mradi wa kuanzisha kiwanda cha sukari kutumia mmea fulani unaitwa stevia.
Sevia.
Stevia, na alikuja na wataalamu kutoka India na mwingine kutoka Malaysia. Alikuja nao hapa tukakaa, akatuelewesha jinsi unaona. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kitu ambacho kilikuwa cha mwisho kuongea naye kabla hajasafiri na kwenda kukutwa na mauti. Kwa tutamkumbuka, ni mtu mwema, tumkumbuke kwa mema yake mazuri mengi. Mabaya kama yapo kwa kweli hayana sababu tena, wakati wake sasa umepita. Nadhani pia haya mema ni mengi mno na yanazidi upungufu wowote wa kibinadamu. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika hilo ili tuendeleze kazi zake. Mimi naomba Watanzania tuzalishe akina Mengi wengi. Akina Mengi waliopo wajitokeze, maana matajiri tunao kadhaa wengi. Niombe jumuiya ya wafanyabiashara kujifunza kupenda elimu. Tusiwe wafanyabiashara wa kuhesabu pesa tu, lakini kitu kimoja ambacho Mengi alifanya tofauti na wafanyabiashara wengi ni jinsi alivyotumia elimu yake. Alafu alikuwa ni mtu anapenda elimu, anasoma. Ukisoma kile kitabu chake unashangaa orodha ya vitabu alivyotumia vya watu wengine kusoma, majarida, machapisho mbalimbali, magazeti, taarifa mbalimbali alizokuwa anapata na kuziratibu vizuri mpaka zimeingia kwenye kitabu katika uandishi wa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli ni kama Mwalimu Nyerere hivi tunavyoendelea kumkumbuka. Na familia ninaamini nyingi zinajifunza mambo mengi kutoka kwake. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika hilo, na tunaomba Mungu ampokee pema peponi, apumzike, maana ndivyo tulivyoumbiwa.
Okay. Hapa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Mama Anna anamuelezea Mengi, anaelezea maisha ya Mengi, namna gani Mengi aliweza kuishi na jamii ya Kitanzania. Anatoa hamasa pia kwa wafanyabiashara wasibaki kuhesabu tu fedha, bali waweze kujiendeleza pia kielimu. Tunaona Mengi alikuwa ni mfanyabiashara msomi na aliweza kutumia elimu yake katika mambo mengi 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 na ameweza kuisaidia jamii. Na mimi swali langu la mwisho kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unaweza ukatuambia katika swala zima la kiuchumi la mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Reginald Mengi ameweza kuplay part katika nyanja zipi na zipi?
Sisi hapa amechangia sana kwenye mazingira, na sisi tunafanya utalii. Kwa hiyo watalii wengi wanakuja kuona ile theluji mlimani ambayo iko kwenye eneo la tropical, yaani kwenye eneo la joto. Tuko kwenye eneo la joto, lakini juu tunaweza kuwa na barafu. Mazingira mazuri ndio yanayotengeneza ile barafu. Yeye amechangia sana uoteshaji miti, na bado alikuwa ametuahidi miti karibu milioni 1 mingi sana, ambayo ninaamini tutaipata tu kwa sababu watatokea akina Mengi wengi kuendeleza mambo hayo. Hilo ni moja. La pili ni kuwa na viwanda vyake hapa, baadhi ya viwanda vyake na mashamba na uwekezaji kwenye madini ama kijijini kwao, ambao amewasaidia kwenye vikundi vyao, amewapa mitaji, amewaletea walimu wa kuwafundisha biashara, uendeshaji wa biashara, utafutaji wa masoko, amepeleka watu nje kuona na kujifunza, amefadhili watu wengi kupata elimu. Kwa kweli amerudisha yani thamani ya karama zote ambazo Mungu alimpa, amerudisha nyingi sana kwenye jamii. Yeah.
Basi mpaka kufika hapa tunafikia mwisho. Tunakutakia kazi njema katika ujenzi huu wa taifa letu. Asante sana mheshimiwa.
SYG anapata bahati pia ya kukutana na mkuu wa kanisa la KKKT Tanzania, Mheshimiwa Baba Askofu Daktari Fredrick Shoo. Daktari, kwa upande wa kanisa tumeelewa na tumeona kwa vitendo ni jinsi gani marehemu alivyojitoa katika jamii. Je, kanisa la KKKT Tanzania linawezaje kumzungumzia Daktari Reginald Abraham Mengi?
Nashukuru sana roho ya kujitoa, akitumia vipawa vyake, utajiri wake, baraka ambazo Mungu alimpa, sio kwa ajili yake binafsi na kwa ajili ya familia yake, lakini alivitoa kwa upendo mkubwa kuwasaidia wale watu waliohitaji bila kujali ni wa hali gani, bila ubaguzi tungesema. Kwa hiyo tunaweza kuona roho ya upendo, roho ya ukarimu mkubwa, na kwa kweli roho ya kuwaheshimu na kutaka kuwasaidia watu wote. Ninajua kwamba Dr. Mengi amewasaidia, na kwa hili kwa kweli tunamshukuru Mungu. Ndio sababu unaona kwamba kifo chake kimegusa watu wa aina mbalimbali, makundi mbalimbali katika nchi yetu. Kwa upande wa kikanisa tunaweza kusema pia kwamba yeye akiwa kama msharika wa KKKT alijitoa sana sana kusaidia huduma ya kanisa mahali pengi, lakini hakuishia tu kwenye kanisa lake, ametoa mali zake, ametoa vitu. Mimi nasema ataendelea kukumbukwa kwa ukarimu huo na moyo huo wa kujitoa. Lakini pia naweza kusema Mengi hakujivuna, hakutaka hata yeye ashukuriwe. Alisema Mungu alivyomtoa kutoka hali duni kabisa. Mkisoma kile kitabu chake mnajua kabisa anavyoelezea historia ya maisha yake kutoka maisha duni kabisa mpaka hapo alipofikia. Aliona kwamba ni kwa neema ya Mungu. Anaposaidia watu, watu wasimtazame yeye Mengi, bali waone upendo wa Mungu, msaada wa Mungu. Na mwisho alikuwa mtu wa kuwatia watu moyo sana, kwamba watu tusikubali kushindwa, watu tusikatishwe tamaa, kwamba inawezekana kabisa kila mtu aweze kubadilisha hali yake. Kwa hiyo alikuwa mtu wa kuwatia sana watu moyo, na nafikiri hili ni neno kubwa ambalo ametuachia, na kwa maneno ile kwamba ninataka, na ukifanya hivyo na ukajiingiza katika ile ndoto yako na kwa msaada wa Mungu, lazima kuna utafanikiwa tu. Hakika kuondokewa kwake kumetuachia masikitiko, lakini tunajua vile vile ya kwamba ndivyo yalivyo maisha ya wanadamu. Hili ni jambo ambalo pia hata msiba au kifo cha ndugu yetu Dr. Reginald Mengi unatukumbusha sisi sote.
Basi Mheshimiwa mkuu wa kanisa, tunashukuru sana kwa namna ulivyomuelezea Daktari Mengi, na pia tunakupa pole sana katika kanisa kumpoteza Mkristo shujaa ambaye alitumika kama mtumishi katika kanisa.
Asante sana na kusema kwamba Mungu mwenyewe atupe faraja yake.
Asante sana daktari wa kazi.
Asante. Asante.
Asante sana mheshimiwa. Ndugu zangu wa Tanzania, kama tulivyosikia na tunavyoelewa historia ya bilionea Daktari Reginald Mengi ilikuwa ni kusaidia jamii na kutoa misaada mbalimbali. Hapa tunafika katika shule ya msingi Kisereni ambayo ipo jirani kabisa na nyumbani kwa mzee Mengi, na tunakutana na Mwalimu Lema. Mwalimu Lema anajaribu kumwelezea marehemu Reginald Abraham Mengi ni jinsi gani alivyoweza kusaidia jamii haswa pia katika shule hii ya Kisereni Primary School. Karibu Mwalimu Lema.
Ukweli tumempoteza mtu ndani ya kijiji chetu.
Aliyekuwa msaada, amesaidia wazee wasiojiweza, watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, maisha magumu, watoto ambao wameondokewa na wazazi wao, walio yatima, walio na mzazi mmoja. Amekuwa msaada kwao mkubwa. Amejenga nyumba kwa wale ambao hawana uwezo wa kujenga nyumba. Anawasaidia wazee na karibu kila wakati wazee wanapewa misaada, kwa mfano sukari, fedha taslim, wanapelekewa katika majumba yao. Kwa hiyo wengi wameumia kutokana na kuondokewa kwa aliyekuwa shujaa katika kijiji hiki. Amejenga majengo kama tunavyoona, majengo ya utawala, yeye ndiye amesaidia kupaka rangi, kuweka vioo baadhi ya madarasa.